Mwa Butembo.
Ndio.
Sie ndio watumishi wa Yesu.
Ndio.
Ndio. Haleluya, haleluya.
Amina.
Mwa Butembo yote tunarudilia.
Ndio.
Sie ndio watumishi wa Yesu.
Ndio.
Wengine wote ni wanani?
Ni washetani.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Tuchome machapelets.
Choma.
Tuchome mafundisho ya Wasebeka.
Choma.
Ya Wakatoliki.
Choma.
Tuchome mafoto.
Choma.
Mafoto za Yesu.
Choma.
Za Maria wa Katoliki.
Choma.
Za Barevera.
Choma.
Machapelets.
Choma.
Makole.
Choma.
Machapo.
Choma.
Mafimbo zao.
Choma.
Sanamu.
Choma.
Chome yote.
Choma.
Amina, amina, amina.
Amina.
Hata kama wanapinga.
Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Mungu wa kweli.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Sasa tunatembea hivi siku ya leo.
Ndio.
Naamini watu wa mingi. Ile mikro iko nasema. Ndio. Naamini siku ya leo. No. Yesu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Naamini siku ya leo tunakuya hapa. Ndio. Na katika kufika hapa, tuliambia watu wengine walisema wa kwamba aseme tunadanganyaka tuko watumishi wa shetani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na tukawaambia waziwazi.
Ndio.
Le vrai combat se passe dans la rue.
Ndio.
Combat ya muziri inapitikaka mubalabala.
Ndio.
Usiseme tuko wa shetani na uko unajifungia mchezomo.
Hapana.
Amina, amina, amina.
Amina.
Na wengine wanasema oh, nyie Mungu anapoteza nani ndio alikuwa anahubiri kisi nyie mnahubiri yako. Wewe ndio usomake Biblia.
Ndio.
Na ninabambia kweli mbele ya Mungu. Tuko hapa, tuko armée de Jésus.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Na Butembo hamuna wengine wa kusema kweli sasa.
Ndio.
Sie ndio watumishi wa Yesu.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Milele na milele.
Sasa tunafanya hivi. Ninataka waitie hapa watumishi. Hawa watumishi maneno yote yenye wanasema itakuwa maneno ya kweli.
Ndio. Ndio.
Na kila mwenye atabapinga mroho yake huko chombo cha shetani.
Ndio.
Amina, amina, amina. Na wakati tunamaliza tunakuwa na sujet yenye iko très clair.
Amina. Ndio.
Sujet tunaongea juu ya wokovu.
Ndio.
Parce que sie tunajua kweli ya Biblia inasema hivi. Mkristo apotezake wokovu.
Ndio.
Hata alikufia wapi anakufaka anaendaka mbinguni.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Mkristo hata alikufia mzambi gani? Anakufa anaenda wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Haleluya, haleluya. Ile ndio sujet yenye tunataka traiter leo.
Amina.
Ndio maana kama utakuwa na ulizo tunakukaribisha hapa.
Ndio.
Ndio maana katika kuita watu wote inaita watumishi wa Mungu hapa.
Ndio.
Hapa watumishi wanataka sema kweli.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ninataka ita hapa mtumishi wa Mungu Stefan.
Ndio.
Uko mtumishi wa kweli. Anasemaka kweli.
Ndio.
Na yote yenye atasema ni kweli.
Ndio.
Na ukimpinga utahukumiwa.
Ndio.
Akisema ukiitika yeye anakuambia una uzima wa nini?
Wa milele.
Unaita mtumishi Stefan afike hapa aseme kweli ya Yesu Kristo. Ndio, karibu.
Ndio. Na wasalimu katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Ni nani anayestahili kuabudiwa?
Yesu Kristo.
Ni nani Mungu wa kweli?
Yesu Kristo.
Ni nani aliyekuwa na majina iliyo juu ya jina yote?
Yesu Kristo.
Hata kama unapinga, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Mungu wa kweli. Hakika tunafika hapa mjini Butembo, tunafika kuteketeza mafundisho yote ya uongo, mafundisho ya shetani.
Ndiyo, ndiyo. Autorité. Ndiyo, ndiyo.
Kama uko kule ushabatiziwa, uko mtoto, ni mafundisho ya shetani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kama uko kule washakubatizia mchishimo, uko ule mwalikubatizaka ashakudemba.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kama uko kule ushabatiziwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, uko chombo cha shetani na mtumishi wako ni Kataba, ashakudanganya.
Ndiyo. 1, 2, 3. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, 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 ndiyo.
Hakika visomo vyote vyenye viko hapa, vyenye vinasimamishiwa, vyenye vinasimamiwa na wanamke, ile ni makanisa za shetani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kanisa ya Yesu Kristo inasimamiwaka na mwanaume.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo tunafika hapa Butembo kuwaambia ukweli.
Ndiyo, Biblia.
Sitasema mengi, nakaribisha mwingine frere, mwingine ndugu yangu Papa Matie, ukiwaambia watu ukweli.
Ndiyo. Aha.
Ile ndio kazi yetu, kutangazia watu haki ya Mungu.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Sema yote baba.
Hakika Mungu ametupatia neema.
Ndio.
Tusimame tena hapa ili tuambie kweli.
Ndio.
Na nina mambo hapa machache ambayo ninapenda niwaambie.
Ndio.
Na wakati nitamaliza, nakaribisha mtumishi wa Mungu naye nawaambia machache ambayo iko nayo.
Ndio.
Ya kwanza ndio ile ambayo napenda niseme.
Ndio.
Kila kanisa ama kila sinagogi yote iko hapa Butembo ambayo inasimamiwa na mwanamke, ile kanisa ni nani?
Ndio.
Ya shetani.
Kila kanisa ama kila sinagogi yote iko hapa Butembo ambayo inakuwa na watumishi wa kusema ya kwamba Mkristo anapotezaka wokovu, ile kanisa nayo ni nani?
Ndio. Ndio. Ya shetani.
Kila kanisa ama kila sinagogi yote iko hapa Butembo
Ndio.
Ndio.
ambayo inakuwa na watumishi wa kubatiza watoto wadogo wadogo, ile kanisa ni ya nani?
Ya shetani.
Kila kanisa ama kila sinagogi yote hapa Butembo ambayo inakuwa na watumishi wa kubatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ile kanisa ni ya nani?
Ndio. Ndio. Ya shetani.
Kila kanisa ama kila sinagogi yote hapa Butembo ambayo inakuwa na watumishi wa kusema ya kwamba Mungu ni utatu, yaani Trinite, ile kanisa ni ya nani?
Ndio. Ya shetani.
Kwa hivyo yule ambaye atakuwa anauliza utatuuliza.
Ndio, ndio. Maria Ndio, ndio.
Kila kanisa ama kila sinagogi yote hapa Butembo ambayo inakuwa na watu wa kuomba Maria wa Katoliki
Ndio.
Ay, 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 ay,
wanasema ya kwamba aende maombea kwa Mungu, ile kanisa nayo ni ya nani?
Ya shetani.
Kila kanisa ama kila sinagogi yote hapa Butembo
Ndio.
Sema yote papa.
ambayo inakuwa na watumishi wake na wanawake, ile kanisa ni ya nani?
Bomola, bomola.
Ya shetani.
Kila kanisa ama kila sinagogi yetu hapa Butembo ambayo inasema ya kwamba ni Wakristo, inakuwa na watumishi wa kusema kwamba ni Wakristo na wabatizio kwa jina la Yesu Kristo, ile kanisa ni ya nani?
Oui, papa. Oui, sema vyote.
Ya shetani.
Chapele.
Kila kanisa ama kila sinagogi yetu hapa Butembo ambayo inakuwa na watumishi wa kuautorize watu wavale mashapele, wanasema ya kwamba ile mashapele ndio maprotection yao, ile kanisa ni ya nani?
Ndio. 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 Ya shetani.
Ndio frere, ndio.
Kwa hivyo yale ndio ambayo nilikuwa nayo machache. Nakaribisha mtumishi wa Mungu hapa. Kwa hivyo kama huko kule unasema ya kwamba tunadanganya, haukuonyesha kweli yetu, tutasema huko wanani?
Ndio. Wa shetani. Mwenye iko nauliza akuye.
Tunakusihi sana usipite, ukuye tuuliza nasi tutakujibia kulingana na maneno ya Mungu.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivi nakaribisha mtumishi wa Mungu hapa mwenye kipako Mungu alitayarisha ili awaambie kweli.
Ay, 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 ay. Wewe. Ndio.
Karibu Frere Sylvain, ninakukaribisha hapo ukisema yote.
Ay, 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 karibu, karibu, karibu. Sema yote yote yote.
Amina, amina.
Bomola, bomola.
Karibu katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Kila kanisa utakuta niko wa masere.
Ndio.
Ndio.
Ile kanisa ni ya nani?
Ya shetani.
Kila kanisa utakuta watu wanavala makole ndani ya shingo.
Ndio. Ndio.
Ile kanisa ni ya nani?
Ya shetani.
Kila mtu wanavala ndani ya shingo yake msalaba.
Ndio.
Ule ni chombo cha nani?
Cha shetani.
Kila mtu ambaye aliyobatizwa kwa jina la Baba na la Mwana
Ndio. Ndio. Moya.
Mbili.
na la Roho Mtakatifu, ule ni chombo cha nani?
Tatu.
Cha shetani.
Kila mtu ambaye anasema sasa ni mtumishi, anafundisha watu na anavala chapeau kichwa, ule ni chombo cha nani?
Ndio. Ndio. Cha shetani.
Kila mtu ambaye aliyebatizwa ndani ya shingo, ule ni chombo cha nani?
Ndio. Cha shetani.
Kila mtu ambaye unaona anavala vibangila vikomo, anavala kikomo senja protection ule ni chombo cha nani?
Ndio. Ay, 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 Cha shetani.
Kila mtu unaona mtu ati ni mtumishi, hata vala msalaba la mrefu na ushene, unafika kwa sasa ni mtumishi, ule ni chombo cha nani?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya shetani.
Kila mtu
Ndio frere.
ambaye utaona anamwambia ni mtumishi na sasa anataka kuwa na mwanamke, ule ni chombo cha nani?
Cha shetani.
Kila mtu kubeba chapele ndani ya shingo yake, sasa ndio protection yake, ule ni chombo cha nani?
Ndio, ndio. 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 Cha shetani.
Kila kanisa ambao utakuta huku asema wale ni waskuti, kanisa Mungu hamna waskuti, Wakadete wale walikuwa mkanisa Mungu.
Wajia, wakadeti.
Kila kanisa inasimamiwa na mwanamke, Kanisa ni ya nani?
Ndio, ndio. Oh, Ya shetani.
Kila mtu ambaye utaona kule sema sasa mimi navala kole, mimi niko mtumishi wa Mungu, ule ni chombo cha nani?
Ndio. Cha shetani.
Kila kanisa ambayo inapatia watoto wadogo wadogo, ile kanisa ni ya nani?
Ndio. Ya shetani. Niingize.
Kwa hiyo mnakaribisha mtumishi wa Mungu, mtumishi mwenye upako, mtumishi wanasema kweli, atatuambia kweli yote ambayo inabakia.
Wewe. Asante, asante.
Sikuwa na mingi, mimi nakaribisha mtumishi wa Mungu.
Okay. Homme de Dieu puissant.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Nani anastahili kuabudiwa?
Yesu Kristo.
Nani ndiye Mungu wa kweli?
Yesu Kristo.
Nani aliyeumba mbingu na dunia?
Yesu Kristo.
Nani ndiye Mungu Baba?
Yesu Kristo.
Nani aliyetuumba sote?
Yesu Kristo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Tuchome mafundisho ya shetani, mafundisho ya Wakatolika, mafundisho ya Wasebeka, mafundisho ya Wapelere, mafundisho ya Assemblée des Saints, mafundisho ya Wasepake.
Choma. Choma. Tuchome. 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 Tuchome.
Kweli kweli tunawaambia mwai Butembo yote, kanisa yote ya kujiita Assemblée des Saints ni ya shetani.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio frere.
Amina, amina, amina.
Amina.
Lakini sie ndio kanisa takatifu ya Yesu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Kila mtu wa kubeba chapelet kukifua yake huko mlozi.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Kila mtu mwenye anabeba kibangila wema iko na bague magique kumudole yake huko chombo cha shetani.
Ndio frere, ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kila mtu mwenye hakika alienda asubuhi kukateshe ama alienda kukijiji asubuhi, ulienda omba, tunakwambia asubuhi ya leo ulienda poteza muda yako.
Ndio. Bure.
Ungekufa sai unakufa unaenda kwa shetani.
Ndio.
Yesu hakujua hata kidogo. Amina, amina, amina.
Amina.
Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mwenye alikubatiza ni imbwa, ni haramu, na bibi yake ni nguruwe, na watoto wake ni hitaba.
Ndio. Maya. Mbili. Tatu. Ndio. Ndio. Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Maana Biblia iko clear, wenyewe walibatizwaka wote walibatizwa kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kama ulibatizwa vile unakufa unaenda kwa shetani. Amina, amina, amina.
Amina.
Tunawaambia kweli, kila mtu yoyote, kanisa yoyote ya kufundisha seme pombe ni zambi, ile kanisa ni ya shetani.
Ndio. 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 Ya shetani.
Amina, amina, amina.
Amina.
Na Yesu alikunyaka pombe, akakunywa, akalewa, macho ikakuwa rouge na wanafunzi wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Kila mwenye anapinga vyenye niko nasema, micro njoo hii, kuya uliza question.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Paske tuko nasema kweli ya Yesu Kristo. Wewe unatupinga huko nani? Tunasomaka njoo Biblia. Nani katikati yenu atauliza? Kila mtu yeyote mwenye iko mkanisa yenye wanakamataka meza ya Bwana mumuchana, ile kanisa ni ya nani?
Ndio. Ndio. Ya shetani.
Unipatie verse yenye Yesu alifanyaka meza ya Bwana mumuchana. Amina, amina, amina.
Amina.
Kila kanisa yoyote yenye iko mo bapape, ba monseigneur, ba cardinal, ba archevêque, ba cardinal, ba abbé, ba curé, kanisa ile ni ya nani?
Ndio. Ndio. Ya shetani.
Ndio maana tunawaambia représentant wa kwanza wa shetani kudunia ni Papa wa Roma.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Mnipatie verse kwenye Yesu aliachaka papa. Kanisa yote yenye iko mupapa ni ya shetani. Papa ndio représentant wa kwanza wa shetani kudunia. Amina, amina, amina.
Amina.
Uniambie mwenye alikuwa papa wa kwanza kwa Biblia kama ni nani? Kanisa yote ya kukataza chakula ni ya nani?
Ya shetani.
Amina, amina, amina.
Amina.
Tuchome batémoins de Jéhovah.
Wachoma.
Tuchome mahubiri yabo.
Wachoma.
Tuchome Bakatolika.
Wachoma.
Tuchome Basebeka.
Wachoma.
Mafundisho yabo yote ni ya nani?
Ya shetani.
Tuchome bakadeti.
Tuchome.
Unipatie verse ya mtu mwenye alikuwa mkadeti mu Biblia. Mtupatie verse. Ha? Inawaambia, mtupatie verse. Nani ndio alikuwa mjia mu Biblia? Nani ndio alikuwa muskuti mu Biblia?
Ndio.
Ni nani?
Ndio.
Tuko hapa na Biblia, mkionesha vule ujinga wenye mnakuwa, mie niko mskuti. Wajia wote ni bamwizi ba makuku. Wakadeti ni bamwizi, ni bambaraga.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kweli kweli tunabambia mwai Butembo yote na Mkongo yote, sie njo watumishi wa Yesu.
Ndio. Ndio.
Watumishi wote wenye biko hapa mwai Butembo wote ce sont des sorciers, haiko watumishi wa Yesu. Kama biko kule, kama ni pastere wako mwambie nikute hapa mbalabala. Amina, amina, amina.
Amina.
Mwingine alikuwa kule aseme njoo njoo perpetua kama senani perpetua anakuya anasema hey, we tunakupatia mwezi moya mubutembo. Onesha huku mwezi. Ambo tunakupatia ema mubutembo. Wewe utanipatia ema mubutembo. Si mie huyu mbalabala. Wewe njoo Yesu.
Njoo pale.
Eh? Wewe njoo Yesu ukimbiza watu. Mie njoo huyu.
Shetani hawezi
Ninawaambia kweli ba master, mtu asikuwa yeye. Mwai Butembo, mie na wandugu yangu sisi tunasemaka kweli ya Yesu.
Ndiyo, frere.
Komba ya kweli inapitika hapa mubalabala, hapana mumabiro zenu. Amina, amina.
Amina.
Nisomee verse moja musikie, paske wengine wana Actes des Apôtres 17:17. Wengine wanasema maneno ya Mungu watu wababishanake. Mkuwe nasoma Biblia, wasikuwe na badanganya. Maneno ya Mungu watu wanabishanaka. Amina, amina, amina.
Amina.
Kanisa yote yenye mtaona muko ba masere ni ya shetani. Kanisa yote tunakwambia wewe Mkristo mwenye uko hapa hawezi poteza wokovu. Mkristo hatari kufia mzambi gani anafikaka mbinguni?
Nasomeka.
Amina, amina.
Amina.
Mkristo ninarudilia, hata alikufia muzambi gani anafikaka mbinguni, lakini mukatolika wala musebeka wala muera wala mudive wala mupelere, hata kila mtu mwenye alilamukia kuchisomo asubuhi, ukekufa sai unaenda kwa shetani.
Kwa shetani.
Memu Mbaraka mwenye anatoka kwa hoteli sai angali koshasho ye angali nachoka mumbaraga bwake, akiamini Yesu sai tunambatiza kwa jina la Yesu, anaenda wapi? Mbinguni. Me wewe kwenye ulienda kukijiji asubuhi unapotea unaenda kwa shetani. Ile ndio verite. Kama unapenda ujue, tunakuonesha Biblia. Biblia iko clear.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana tuko hapa. Mwenye iko na ulizo karibu, mikrofoni iko hapa. Nisomee kwanza ile andiko inasomeka nini?
Diseti inasomeka hivi.
Oui, micro. Tunauliza Biblia. Eske kusoma Biblia ni mubaya? Muende somea hii verse kunyumba. Eske watu kubishana kwa maneno ya Mungu ni mubaya? Musomee hii verse kupale. Matendo ya Mitume 17:17. Matendo ya Mitume 17:17. Na ingine verse Matendo ya Mitume verse 18 verse 4. Eske kubishana kwa maneno ya Mungu ni mubaya? Ndiyo, inasomeka nini?
Nasomeka hivi.
Micro. Ndiyo.
Basi katika sinagogi alibishana na Wayahudi.
Katika sinagogi, Katika sinagogi alifanya nini?
Alibishana na Wayahudi.
Alibishana na Wayahudi, ndiyo.
Nao wenyewe kuogopa Mungu.
Soma bien.
Nao wenye kuogopa Mungu. Shakata.
Okay, tunaendelea. Msikie. Katika sinagogi, somea hapa watu wasikie verse.
Basi katika sinagogi alibishana na Wayahudi.
Ndiyo. Alibishana na alifanya nini? Alibishana, ndiyo.
Na wenye kuogopa Mungu.
Na wenye kuogopa Mungu, Paulo alibishana nao, ndiyo.
Na kila siku katika soko pamoja nao.
Alikuwa akibishana nao hata kila siku katika nini? Soko.
Ndiyo.
Mtu asikwambia aseme maneno ya Mungu inapitikaka, l'évangile se passe dans l'église. Mwenye anakwambia vile ni chombo cha shetani. Mtumishi wa kweli anaonyeshaka nguvu zake hapa hapa mbalabala. Ndio maana nyie wote wenye mko kule mnasimama kule, hamniulize kesho tena, mnasema niko maroho zenu, mnasema niko nadanganya. Nawaambia mko vyombo vya shetani. Lakini kama mnajua niko nasema kweli, msiulize.
Ndio, ndio.
Kama unajua kwamba labda nimesema kitu kenye hakiko kia kweli, kuyaonesha mabongo wewe. Amina, amina, amina.
Amina.
Kila mtu yeyote aliyebatizwa kwa jina la Baba, pardon, hii jambo ya bateme tutakuwa nairudilia hapa kila siku.
Ndio. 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 Ndio, kweli, ndio.
Paske hapa kuko watu wenye biko wa orgueilleux ama hii place hapa. Unaambia mtu ule iko nadanganya. Sikia tuonesha mabongo yetu.
Ndio.
Unabakilia kule mkiti yako juu ya nini? Ndio maana nyie wote wenye mnaikala kule, kila mwenye iko na nitonga anasema nadanganya, uko haramu.
Ndio.
Sema Biblia. Amina, amina. Uko chombo cha nani?
Amina.
Cha shetani.
Cha shetani.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunasema hivi sije ya leo, Mkristo hawezi poteza wokovu.
Ndio.
Hata bilikuwa ye. Mkristo hata alikufia muzambi ya wapi anafikaka mbinguni. Wasikudanganya he wamabi bulerie zaka ya askofu siwe ndingiro mo wa Mungu. Eske mbinguni ni ya babako we? Eh? Olubulani lwa nyoko. Wamami bulelere hezaka siwe ndingiro mo wa Mungu. Eske olubulani lwa baba wawe? Mesie tunakwambia kweli, Mkristo alikufia hata wapi?
Tombola yote. Ndio.
Anafikaka wapi?
Mbinguni.
Haleluya, haleluya.
Amina.
C'est puisque huko watu hawajua kama wokovu ni nini. Na tunapenda tuwaoneshe leo kama wokovu ni nini. Sali ni nini?
Ndio.
Eske na sali iko na mwisho? Kila mwenye iko kule wakuzania wokovu uko na mwisho, ulishadanganyiwa. Mesie tunakwambia wewe mwenye uko kule, uko pale, uko mumbaraga, uko mulevi, uko mulozi, uko mwaina yote ya zambi, ukaitika venye tunakwambia sai una uzima wa nini?
Wa milele.
Una uzima wa milele, na ile ni kweli. Amina, amina, amina.
Amina.
Matie, tengeneza kwanza ile micro. Tunapenda tujue wokovu ni nini.
Yes.
Wokovu ni nini? Ndio tunapenda tujue papa. Wasikuwa natudanganya. Paske watu wanapenda Yesu, wokovu ni nini kweli?
Sisi tunakia kwambia kama wokovu ni nini?
Ndio.
Mtu asikudanganye.
Ndio.
Mambo wokovu inaishaka eh. Ukifanya na kazambi kadogo, ero pale wokovu yako inaisha. Ah. Lakini eske mnasoma Biblia kwe? Longe mtu tu anakiaka na kwambia mabongo yake na watu unafanya nini? Unaitika.
Unaitika.
Wokovu ni nini? Nikamatie Zaburi. Zaburi. Some chapitre 3 verset 8. Na wewe kamata Zaburi. Zaburi chapitre 27 verset 1. Tunapenda tujue d'abord salut ni nini?
Zaburi combien?
Zaburi 3 8, Zaburi 3 27 1. Tunapenda tujue salut ni nini? Salut haishake bakaka. Nyie wamasa wenye huko kule, nyie wambaraga. Mumbaraga anashinda papa wa Roma. Mumbaraga akiokoka anafika mbinguni. Ne papa wa Roma hata anasema polepole aye. Yeye ni chombo cha shetani. Yesu amjue. Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio, inasomeka nini?
Inasomeka hivi. Inasomeka hivi.
Ndio.
Lakini wewe e Bwana, lakini wewe e Bwana
Lakini wewe e Bwana uko ngao yangu pande zote, utukufu wangu
ni ngao yangu pande zote, pande zote, utukufu wangu na mwenye kunyanyua kichwa changu.
Ndio.
Nime
3:8 inasomeka nini?
3:8.
Aha.
Ndio, inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Ndio.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Bwana ni nuru yangu Ambo, Bwana ni nuru yangu na wokovu Tunapenda tujue wokovu ni nini?
wangu.
Le salut c'est quoi? Ule Davidi anaenda sema Bwana ndiye wokovu Manake wokovu ni nani?
wangu.
Ni Bwana.
Bwana ndiyo nini?
Wokovu.
C'est le Seigneur qui est le salut.
Ndio.
Usizanie wokovu ni vitu vingine. Ule hana wokovu. Ule hana wokovu. Muuliza ule mwenye anakuambia hauna wokovu, muulize wokovu ni nini? Mimi Biblia narudilia mu verset watu wasikie. Mko na shanje shanje pale kwa micro. Ndio. Rudilia mwele verset kila mtu aisikie. Inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi.
Oui frère, vas-y.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Yaani Bwana ndiye nini? Wokovu. Amina, amina, amina.
Amina.
Mtu asikwambie we ule hana wokovu, we ule hana nini. Na nikwambia hauna wokovu kwa vile hauna Mungu. Sie tuna selon Biblia définition ya wokovu c'est Jésus Christ. Bwana ndiye nini? Wokovu. Amina, amina, amina.
Amina.
Bwana njoo nini?
Wokovu.
Mtu asikudanganya aseme hauna wokovu. Wokovu yako wokovu haiko ya milele. Ah, maana unataka sema Bwana haiko wa milele. Eh?
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio tunataka kuambia leo, ukiamini Yesu, hata ulikuwa mumbaraga, hata umekuwa aye, umetoka muhotele saa hii, na wewe uko na wokovu, umekuwa na Yesu. Amina, amina.
Amina.
Verset ya pili, Psaume chapitre 27 verset 1 inasomeka nini? Zaburi 27 1 inasomeka nini? Wewe na shanje ku micro.
Inasomeka hivi.
Oui, inasomeka nini kwa micro? Ndio. Ndio.
Ni nuru yangu na wokovu wangu.
Bwana ni nuru yangu na wokovu Anarudilia muhimu.
wangu.
Ndio. Anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Yaani Bwana, wokovu haiko comportement ya mzuri. Mtu asikudanganye aseme wokovu, mwenye iko na wokovu ni mwenye iko na comportement ya mzuri. No, lakini Biblia inasema wokovu ni Bwana. Olo tuko na Bwana mmoja na jina lake nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Wokovu haiko comportement. No, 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 no. Mtu asikudanganye. Kukuwa na wokovu haiko kukuwa na comportement ya mzuri. No. Parce que Biblia inatuambia Bwana ndio wokovu wetu. Amina, amina, amina.
Amina.
Vedire Yesu ndio wokovu. Hata unaweza kuwa uko na tabia ya mzuri, hauibake, hausharatikake, hausemake mabongo, haufanyake mbaraka. Kama hauna Yesu tu hauna nini? Wokovu. Amina, amina, amina.
Amina.
Hata unaweza kuwa kule hauibake, uko kimya hapa, haukoseake mtu, haufanyake nini. Kama hauna Yesu hauna wokovu, na ukikufa unaenda kwa nani? Kwa shetani.
Kwa shetani.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Bwana ndiye nini? Wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikamatie Psalm chapitre 38 verset 22 na mwingine akamate Psalm chapitre 62 verset 7.
Nakamata sasa
Zaburi chapitre 22 38 verset 22 na mwingine anikamatie hakika ile Zaburi 62 verset 7. Tuko naenda tujue kama wokovu ni nini. Wokovu haiko comportement.
Amina, amina. Wengine niko wanasemaka neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi wote.
Amina.
Sasa unamsikia iko nasema polepole, usiakose huyu iko na wokovu.
Ndio.
Bongo. Wokovu haiko kusema polepole. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Wokovu haiko comportement, lakini Biblia imetuambia Bwana ndiye wokovu wetu. Yesu ndio wokovu. Amina, amina, amina.
Amina.
Maana wakati uko na Yesu, wewe uko na salie.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Nikamatie ile verse ya kwanza ya kufuata nasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi.
Ukiuliza ibwa unasemea mbali ukiasomea kwa micro. Ukiasemea kwa micro. Ukikamata micro. Mimi siku nasikia kama iko nasema nini? Kia kamata micro. Hatuko nasikia. Depose pale ukisema frère, uko huru. Okay, merci. We. Sioneshe. Oui, micro njoo frère, semea pale.
Ndio iko nasema.
Sawa. Unaona pastor,
Semea kwa micro, pardon.
Uko nafundisha hata una prêcher. Pastor, uko na prêcher. Usikuwa natukana maeglise hapana. Hakuna mtu yenyewe ashaona hata mbinguni siku moja. Sio wote tuko kudunia.
Sogea huku. Useme sana watu wasikie ule kwa nasema.
Sio wote tuko kudunia pastor. Hakuna mtu yenyewe ashaona Mungu hapana. Hakuna mtakatifu. Bora umeona kemea kosa. Usikuwa sema useme ha ule ni shetani, ule ni mtu gani? Umeona kemea useme ha ile ni faute kwa vya vile ni faute. Unaona pastor? Ya vile. Usikuwa sema ah hujui huyu anafaka hivi ni shetani hapana. Ulikuwa unakemea ile shetani inatoka muyeye. Unasikia pastor? Vile ndio inakuwa. Unamlombea unamwambia sema ah vile wewe unafaa ni haiko vya mzuri. Na usimwite shetani. Sisi wote tuko tu wanadamu, tuko tu vyombo vidhaifu. Ndio vile pastor.
Okay, avant tuendelee tunaanza jibia question yake.
Ndio.
Parce que sasa tulikuwa kama madini ukaita mwingine mo shetani. Wanasema umekuwa na wewe wa shetani.
Ndio.
Alafu tunasoma nini? Biblia. Unasikia frère? Ukwe pale kwa huru, merci kwanza kwa ile audience. Ninakuheshimia, usizanie wewe nimekutamo shetani. Ninasemaka watumishi wa shetani njoo wale bila wewe. Amina. Sasa tuulize Biblia parce que kuko mwingine aliniona akasema wewe unatayaka mu wengine mo maimbwa wala unataka mu wengine mo mapumbafu.
Amina.
Hapana, eske wewe uko nani kuhukumu? Sasa tunauliza nini?
Biblia.
Amina.
Amina.
Okay, tuulize Biblia. Nikamatie Mathayo chapitre 23. Mathayo chapitre 23 verset 17. Wengine walisema oh, Jacob wewe unatukanaka watu seme ni mapumbavu. Eske venye niko nasema na mimi ninauliza. Iba venye niko nasema eske viko mu Bible? Mathayo chapitre 23 verset 17. Usikie frère avant nijibie question yako mzuri. Na ile onyo umenipatia nimeipokea. Sasa tuulize Biblia na sasa nitakupatia conclusion kumwisho. Merci beaucoup. Ndio inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi.
Oui.
Ninyi wapumbavu.
Mkwenda kamata mara mkono. Acha hii.
Patia zogea, patia zogea.
Kwenda kamata mikono.
Ah, pale yatani wewe.
Oui, inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Oui papa, tunajibia frère anasema kuchambana haiko ya bie. Bona sie tunasema hatuchambanake, mimi sie tunachambaka wenye biko nje ya imani ya Kikristo.
Ndio.
Amina.
Amina.
Okay, basi inasomeka nini?
17.
Ndio.
Ninyi wapumbavu.
Yesu anaita wale wenye wanafundishaka mabongo, watumishi wa shetani. Yesu anawaita ninyi wa nini?
Wapumbavu.
Ninyi wapumbavu.
Ndio.
Wale Wafarisayo wenye walikuwa wanadanganya watu, wanasema yeye hapo ndio watumishi wa Mungu. Na Yesu sasa alifika kudunia, anawaita nini?
Wapumbavu.
Malizia verse. Anasema nini?
Ninyi wapumbavu na vipofu,
Ninyi wapumbavu, aseme ni wapumbavu na vipofu.
maana ni nini iliyo kubwa kupita dhahabu?
Ni nini iliyo kubwa kupita dhahabu? Unaona pale tuko nasikia kwanza Yesu anatraite Wafarisayo wale waandishi aseme ni watu gani? Ni wapumbavu. Wewe mwenye unasemaka yeye mie Jacobe, ninasema wengine ni wapumbavu. Amina, amina.
Amina.
Wewe mwenye unasema mimi nasema wengine ni wapumbavu. Sijui ule Yesu anaita aseme ni wengine ni wanini?
Ni wapumbavu.
Maanake wewe ndio unataka sema wewe ndio unaokoka kushinda Yesu. Yesu anasema watumishi wa uongo ni Kila mtumishi wa kusema mtu anapasha batiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Mbavu.
Yeye ni nani? Ni mpumbavu. Selo Biblia.
Ndio.
Upatie andiko lingine. So rudia, shukia pale chini. Ku verset kamata verset 27. Inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: Ole wenu waandishi na Wafarisayo
Oui frère. Ole wenu, ole wenu nyie waandishi na Wafarisayo wadanganyifu.
wadanganyifu, kwani munafanana
Usikie kisi Yesu anasema nyie Wafarisayo na waandishi munafanana.
na makaburi.
Aseme wale waandishi wanafanana na nini? Makaburi.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Bo, sasa utasikia Jacob iko nasema hapa tu.
Amina.
Sasa utasikia Jacob iko nasema watu ni wanafanana makaburi. Kwesi huyu mtumishi haiko wa Yesu, yeye ni wa nani? Ni wa Shetani.
Ni wa shetani.
Si mimi niko nafuata vya Yesu.
Ndiyo.
Yesu anasema sema kuko watu hapa watumishi wa shetani wanafanana makaburi.
Ndiyo.
Yesu anasema seme nje wanaonekanaka viko propre, me ndani yao viko za makaburi. Sasa kwa mfano mtu anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu wote, na unasema amin. Mesa anafika kwa altari anasema mwanamke na mwanamke wapandaneko,
Na vichiru ame.
na misiri unasema amen. Unasikia? Ndio Yesu anawaita wanafanana nini?
Ndiyo.
Makaburi.
Makaburi.
Nisomee verse 33. Yesu anawaita tena nini? Wale watumishi wa vile. Yaani frère, ninataka kuambia comme un frère. Nous ne sommes pas des ennemis, nous sommes des frères. Tuko ba adui, mais tuko ba ndugu. Mais tunakuwa naambiana selo yenye iko mu Bible.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Yaani wakati tunaambia mtu vile, kwa mfano wewe uko imbwa, uko pumbavu, hatukuchambe meselo gisi wewe uko. Watumishi wote wenye hawahubiri yake kweli ya Yesu, Yesu anawatrete ni maimbwa, ni mapumbavu. Na sisi tunarudilia mubya nani? Mubya Yesu.
Ya Yesu. Ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Kamata ingine verset 33, 23 33 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: ninyi wanyoka,
Oui frère. Aseme ninyi nyie watumishi wa uongo muko manyoka. Ndio.
ninyi wana wa majoka,
Tena muko vitoto vya manyoka.
mutakimbia hukumu ya Gehena namna gani?
Unasikia? Yesu anaenda onesha wale watumishi wa mabongo, aseme ni manyoka. Kwa mfano mtumishi anakuja anakuwa anasema ninabatiza watoto wadogo wadogo. Mimi sasa tunakuta mu Biblia hakuna mwenye alibatizaga mtoto mdogo mdogo. Na Yesu anafuata ita mtumishi wa vile yeye ni nani?
Ndiyo.
Ni nyoka.
Nyoka.
Amina, amina.
Amina.
Leo nasikia mtu anasema, yule mtumishi anatukanaka, anatukanaka. Wewe njoo hausomake
Yue. Biblia.
Tunakupatia ingine andiko. Wewe pale tunataka kupatia mikro samani.
Ndiyo.
Ndio, tunakupatia ingine andiko. Paske nilisikia mtu mwingine anasema wewe Jacob, wewe unatukanaka zingine makanisa, nini na nini. Bo, mimi nakwambia vyote vile viko mu Biblia. Nikikuta kanisa yenye haiko mu verite, ninapigana naye.
Sabola.
Amina, amina, amina.
Amina.
Maana mtu ananiambia aseme, wewe inaomba mtu anakuwa anaheshimia watu wakubwa. Mimi nitakuheshimia wewe. Maneno ya Mungu hauheshimie. Biblia inasema batiza watu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unashikaza tuwabatize kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Yepa.
Unaenda kinyume ya Biblia. Sasa mimi nikuheshimie.
Hapana.
Maneno ya Mungu hauheshimie. Sasa mie Jacob hapa, mie hapa nakataa ikango, sasa mie njoo nikuheshimie.
Ndiyo.
Aseme padiri njoo ule, mnatia na vikombe chini. Mie mwa Jacob, padiri huko paye, huko chombo cha shetani, siwezi kuheshimia.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Tunakusomea ingine andiko. Tukute na Paulo alikuwa anajiatake kwa visomo vingine. 2 Corinthiens chapitre 11 verset 12 à 13. 2 Corinthiens chapitre 11 verset 12 à 13. Na mwingine atafute Philippiens. Philippiens chapitre 3 verset 2. Tuangalie na Paulo, mu Biblia alikuwa anajiatake kwa visomo vya mubaya. Aseme, oh, wewe unataka visomo vya watu. Ni cha mubaya, ndio chenye wanatakaka.
Ndiyo.
Na uko pia unataka kietu. Na ndio kinachamia nini nakuya mubala. Bala.
Bala, ndiyo.
Pia onesha changu cha mubaya.
Baya.
Mikro njoo hiyo. Amina, amina, amina.
Amina.
Tukamata ile andiko. Eske Paulo alikuwa anajiatake kwa visomo vya wengine? Ndio inasomeka nini?
2 Corinthiens.
2 Corinthiens 11 12.
Hakika inasomeka hivi: lakini neno ninalofanya ndilo nitalifanya hata nizuize kazi yao.
Oui frère. Lakini neno ninalofanya ndio ndilo nitalifanya, ndio. Hata unasikia Paulo yuko nasema neno lenye mie nitafaa mie mtumishi wa Yesu, nitajikaza niende zuiza mafundisho yao. Amina. Ndio Paulo anajikaza aende zuiza mafundisho ya watumishi wa mubaya.
Amina.
Ndio,
Na njo kati nyesie Yesu ametupatia.
ndio,
Kwenye wenye mnakatalaga kunisikia, hata unakatala kunisikia hapa sasa hivi, utanisikiaga na nishafika mwako.
Yes, yes, yes. Yes, yes.
ndio,
Amina, amina, amina.
Amina.
Kubwa unaweza nikatala ule mie sipendeke kumsikia.
Amina, amina.
Ndio utasikia kanisa tia la sevwa yulu ya kwako. Inatia la sevwa yulu ya kwako. Ibo usiku wote ninakwambia nini?
Amina, amina.
Kweli. Ndio endeleza ile usomi inasomeka nini?
Amina, amina.
Hakika inasomeka hivi: lakini
Oui frère.
Yes, yes.
neno ninalofanya
Yes.
Lakini neno ninalofanya ndilo
lile nitalifanya, hata
Yes, yes, yes.
nitalifanya, ndio.
nisiweze nafasi yao wanaotafuta nafasi.
Ndio, endelesha. Wanaotafuta nafasi. Verse nyingine inasomeka nini?
Hata katika neno gani wanajisifu wenyewe waonekane kuwa kama sisi.
Hata katika neno gani wanajisifu wenyewe. Ndiyo, endelesha usomi. Tupo naona eske kutukana kisomo chengine ni zambi.
13
Tusikie response ya Biblia.
13.
13 inasomeka nini?
Maana hawa ni mitume ya uongo.
Maana hawa, unasikia Paulo anaambia wale watumishi wenye biko najionyesha kwamba ni watumishi. Paulo anasema hawa ni wa mitume wa nini?
Wa uongo.
Wa uongo. Amina, amina, amina.
Amina.
Hata wewe peke mwanamke, mtu akusema mwanamke naye afundishe, mwanamke naye ahubiri, ni mtume wa nani? Wa uongo. Mtumishi akukia anasema Yesu haiko Mungu Baba, Mungu kuko Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ule ni mtume wa nani?
Wa shetani.
Wa uongo. Ndio Paulo anasema wale ni watumishi wa shetani, naomba kubahambeshe. Na ndio maana inapitaka hapa mbarabara, wale watumishi wote
Tunawachoma kwa jina la Yesu Kristo.
tunawachoma kwa jina la nani? Mafundisho ya Wakatoliki tunaifanya nini?
Tunaichoma.
Ya Batemwe de Jehova, ya Wasebeka, ya Bapelere, ya Baseka Vembi, ya Badive.
Tunaichoma. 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 Tunachoma. Tunachoma.
Wale wote ni makanisa za nani?
Za shetani.
Za shetani. Amina, amina, amina.
Amina.
Hata unapinga mbele njoo nini? Wewe mwenye iko na kesio kuya. Amina, amina.
Amina.
Uko na kesio? Okay, usimame pale frère. Huyu iko na kesio naye. Sasa tunaanza avant ulize, tunakamata ingine andiko. Philippiens chapitre 2. Tunawapatia andiko ingine parce que Paulo ukiuliza kama uko na kesio unakuya. Tunaanza patia huyu. Philippiens chapitre 3 verset 2. Frère, tunakupatia verset ya mwisho pour ukute kwamba mtumishi akichamba wengine aseme ni maimbo, haiko zambi.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ule anasema tuko banaru. Ndio tuko banaru wa Yesu. Ndio tunakia katakata.
Ndio.
Tunakia katakata mafundisho yao kwa jina la nani?
Mafundisho ya shetani.
Yesu Kristo,
Amina, amina, amina.
Amina.
Wasomee ile andiko nyingine Paulo anawaita maimbo wale wa wengine, ndio inasomeka nini?
msiangalie kwa umbwa.
Aseme nini? Msiangalie kwa imbwa. Aseme Paulo anaambia Wakristo, msiangalie na watumishi maimbwa. Kwa mfano mtumishi akusema mwanamke na mwanamke wafunge ndoa, naye ni nini? Ni imbwa. Selo Biblia. Amina, amina.
Amina.
Kwa mfano pastor anakuja anasema, Mkristo akifanya taka dhambi kadogo, roho atakufa naenda mumoto. Ule ni nini? Ni imbwa. Amina, amina.
Amina.
Est-ce que si ndio tumesema?
Hapana.
C'est la parole de Dieu. Ndio uko na nichama kwa mitandao, unatukana wengine. Wewe ndio uko mjinga usomeke nini? Biblia. Haleluya, haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Avant frère, ninataka kupatia micro. Wasome wengine andiko wanawaita maharamu. Wanawaita maharamu. Wala avant tumbo tutakupatia meza zile tumekupatia maportion. Kuya uliza sasa question. Msikie question ya huyu. Ndio, karibu frère.
Okay, nashukuru sana.
Sema sana.
Question ya kwanza mimi nauliza kama Mungu wa kweli ni nani?
Yesu asifiwe, Yesu asifiwe.
Tunakukwepa pale. Okay, anauliza aseme eske Mungu wa kweli ni Amina, amina.
Amina, amina. Nani? Amina.
Akose hatutaenda mbali.
Amina.
Acha vile, acha vile. Yaka. Mkamate mabiblia tumsomee, tunakupatia verse ya kweli. Lakini mbele ya kusoma tunaanza kuambia watu Mungu wa kweli ni Yesu Kristo.
Amina.
Amina, amina.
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 Mwenye aliumba mbingu na dunia sono seki Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Mbali na Yesu hakuna mwingine.
Hakuna.
Okay, tunasoma Biblia. Ezra chapitre 5 verset 20. Ezra chapitre 5 verset 20. Mwingine akamate Jean 13:13 na mwingine atakamata Jeremie 10:10. Tuanzie kwa Ezra chapitre 5 verset 20. Ukamate Biblia huko huru frère. Kamata, kamata. No, kamata wewe soma. Acha. Okay. Anauliza.
Question ya bien, Mungu wa kweli ni nani? Na sisi tunasema hivyo, tunakurijibia selon nini? Biblia. Ava tusome Biblia, kila kanisa ya kusema kuko Mungu Baba na la Mwana, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ile kanisa onge tunaanza kuambia sasa hii ni kaburi, haiko kanisa ya Yesu.
Ya shetani.
Amina, amina.
Amina.
Mkisomo cha Yesu hakuna kwenye balifundishaka vile. Kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na Bichiri inasema amen. Amina, amina.
Amina.
Naomba tunawaambia nini? Kweli. Sasa frere anauliza Mungu wa kweli tu nani? Jean 5:20 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja,
Oui frère. Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja,
naye ametupa sisi akili
Aseme ule mwana aseme kia kudunia ametupatia sie akili,
ili tumjue yeye aliye wa kweli,
ametupatia akili juu tujue Mungu aliye wa kweli. Ndio.
nasi tuko ndani yake yeye aliye wa kweli,
Na sie wa Kristo tuko ndani yake Mungu aliye wa nini? Wa kweli.
Wa kweli.
Ndio.
ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Ndio.
Huyu ndiye Mungu wa kweli
Eske kaka unasikia jibu kwa kesho yako? Biblia inasema huyu ndiye Mungu wa kweli
na uzima wa milele.
Aseme Mungu wa kweli ni Yesu Kristo aliyekuja kama mwana. Yeye ndiye Mungu wa kweli na uzima wa nini?
Wa milele.
Eske tumefuata kweli?
Ndio.
Nikamatia andiko yengine, Jean chapitre 14 verset 6. Ameuliza kesho ya bie. Aseme Mungu wa kweli ni nani? Unaona eh? Tumeenda kuta kwamba Jean chapitre 14 verset 6. Ameuliza Mungu wa kweli ni nani? Ndiyo inasomeka nini?
6 inasomeka hivi. Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia nini?
mimi ndimi njia
Nitayarishie Jean 13:13. Ndio. Mimi ndimi njia na kweli.
na kweli na uzima.
Eske unasikia frère? Yesu anasema yeye ndio njia na nini?
Na kweli.
Na kweli. Yaani hakuna kwa hii dunia kweli haiko mwingine. Kweli ni Yesu Na yeye ndio Mungu wa Mungu mmoja.
Kristo. kweli.
Hapana Mungu wa utatu. Kila mwenye yuko mkanisa ya Mungu wa utatu uko mkanisa ya shetani. Amina, amina, amina.
Amina.
Maana Biblia ina reconnaître il y a un seul Dieu. Gisi uko pale papa, eske Mungu watatu? Biblia inasema Mungu alikuumba kwa sura na mfano wake. Kama yeye ni mmoja na upo wangapi?
Moya.
Hata wewe peke papa, manake wewe uko Mungu Baba, kama wewe ndio Justin. Eske uko mo Justin Baba, Justin Mwana na Justin Roho Mtakatifu? Hapana. Lakini Biblia inasema kwamba kuna Mungu mmoja.
Moya.
Tuangalie na kisomo cha kwanza. Tunataka kupatia ndio mikro. Kisomo cha kwanza, wanafunzi wa Yesu, eske walijua gisi Yesu ndio Mungu Baba? Eske walijua gisi Yesu ndio Bwana? Eske walijua gisi Yesu ndio Mungu? Tubaulize sasa. Jean chapitre 13 verset 13 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: mnaniita mwalimu
Yesu anasema Mungu asema wanafunzi wa kwanza walikuwa kanamuita mwalimu, walikuwa namuita mwalimu na nani?
na Bwana. Na Bwana.
Na Bwana. Ndio.
Inaendelea hivi: na mnasema vema, sababu nilivyo hivi.
Ndio. Ndio. Eske unasikia Yesu? Mnaniita mwalimu na nani?
Na Bwana.
Na Bwana. Mnaniita mwalimu na Bwana. Oro kuko Bwana mmoja.
Moya.
Tuulize Jeremie 10:10. Jeremie 10:10 inasomeka nini? Aseme mnaniita mwalimu na nani? Na Bwana. Hakika hakika mnaniita Bwana na kweli vile njoo niko. Wengine wanasemaka Yesu hayakasema yeye njoo Mungu. Jeremie 10:10 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: bali Bwana ndiye Mungu wa kweli.
Ndio. Unasikia? Yesu anasema mie njoo nini? Bwana. Na tena Jeremie 10 na confirmer nasema kwamba Bwana ndiye Mungu wa kweli. Amina, amina.
Amina.
Alafu tumekupatia verse ya kusema kwamba Yesu ndio Mungu wa kweli ni 1 Jean chapitre 5 verset 20. Jeremie 10:10 inatuambia kwamba hakika Yesu yeye ndio Mungu wa nini?
Wa kweli.
Wa kweli. Na yeye ndio Bwana Mungu wa nini? Wa kweli.
Wa kweli.
Alafu kama utakuwa na cha kusema karibu. Ndio frère.
Okay, merci. Tutakamata vile kitabu ya Jean 14, Jean 14 verset 8, tutaachia pale kama ku 10 13.
Wewe soma. Soma. Soma tu.
Inasema hivi mu français: Philippe lui dit,
Seigneur, montre-nous le Père, et cela nous suffit. Jésus lui dit, il y a longtemps que je suis avec vous et tu ne m'as pas connu, Philippe. Celui qui m'a vu a vu le Père. Comment dis-tu, nous montre-nous le Père? D'ici, ne croyez-vous pas que je suis dans le Père et que le Père est en moi? Les paroles que je vous dis, je ne les dis pas de moi-même. Et le Père qui demeure en moi est lui qui fait les œuvres.
Ulizo.
Question, muko nasema nyie hamureconnaître nini? Hamureconnaître Mungu mwingine à part Jésus. Na yeye anasema hapa mu Jean 14, anasema vyote vyenye anafaa havifake yeye peke. Donge anavifahaka mjina ya nani? Ya baba yake. Na baba yake ni nani?
Soma tena.
Inasema hivi Jean chapitre 14 le 8e verset.
Soma verset 10.
Akosi ungesoma Kiswahili tu.
Mpatie Swahili, mpatie Swahili.
Soma, soma, soma wote kitu. Soma, soma.
Soma, wewe soma, soma.
Somea.
Soma. Ukwe pale. Okay. Oui frère, vas-y.
Mstari wa 8 inasomeka hivi.
Ndio.
Ndio.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, basi inatufaa.
Ndio.
Yesu akamwambia, nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu na hukunijua Filipo? Ambaye aliniona mimi ameona Baba. Na namna gani unasema utuonyeshe Baba? Huamini ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu?
Okay.
Acha malizilia, acha maneno.
Sema.
Maneno ninayosema kwenu siseme kutoka kwangu mwenyewe. Inatoka wapi? Kwa Baba.
Ulizo njoo, unaenda wapi bwana? Baba iko wapi?
Tumesoma deja.
Baba iko wapi? Tufuate kwanza. Unaona, sikia frère. Ngoja, baba iko wapi? Tunapenda mwa ile verse. Baba iko mbinguni wala iko wapi? Si ndio ile? Asiko nasikia? Okay. Tusome ile verse. Baba iko wapi? Eske baba iko mbinguni wala iko pale? Kamata micro.
Ok, merci. Puis le verset pour compléter, mimi nawapatia ingine.
No, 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 no. Habaendake hivyo, utakamata tu, utakamata ile.
Non, c'est clair.
No, no, tutakamata hii yenye unakamata nyuma.
Ok, merci.
Tuanje maliza kwanza ile.
Kwanza conclure hii. Yenye Yesu yeye anafanya, inga anasema nini? Havifanyi kwa nguvu yake. Kama umesikia verset bien. Yeye anavifanya juu ya nini? Anavifanya kwa nguvu ya baba yake. Na
Baba yake iko wapi?
Kwa nguvu ya
Baba yake iko wapi?
mumeelewa verset bien kweli?
Bible vile ndio inasema kule.
Anasema hivi, Filipo, niko na nyie hapa siku mingi, hamyata nijua. Badonge réponse wanaweza muuliza se tunakujua ke huko Yesu. Inga lakini tunapenda tuoneshe nani? Baba.
Réponse.
Réponse anawajibia yote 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 vyenye ni réponse ni kusema Baba ile ni ya yule. Nimekuwa pamoja nanyi, hamjanijua. Mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu.
Baba iko wapi? Baba iko mbinguni wala iko ndani yake? Okay, merci.
Deuxième verset yenye mimi nataka kuconduire mupale.
Tuanje maliza hii, utakamata tu ile.
Si maisha.
Ngoja kwanza frère, hati haiyaisha.
Hauelewa.
Tunarudia mwa ile.
Tutaelewa nyuma.
No, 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 no.
Itaelewesha.
Hatuendake vile, hatuendake
Itaelewesha. Jean 3 chapitre 16. Kwa maana Mungu alivyoipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Akosile ndio réponse yenyewe mnatafuta.
Acha.
Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Kila mtu atakayemwamini asifanye nini? Hawakutoka Jacob.
Okay, tunarudia mwa ile verse. Ameleta verse mbili, Jean chapitre 14 verset 6. Sasa tulikuwa kama madini, sie na tunakuwa kama yulu vile. Haoni kisi verse inasema kwa maana Mungu alipenda ulimwengu. Tunapita mazile verse zile. Amina. Okay, turudie Jean chapitre 14 verset 7.
Amina.
Inasomeka nini? Ndio, inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: kama mungalinijua mimi,
Ndio, kama mungelinijua mimi,
mungalijua Baba yangu vile vile.
yani mungelijua na Baba vile vile. Ndio,
Na tangu sasa munamjua
na tangu sasa mumemjua.
na mumemuona.
Mwenye alikuwa mbele yao ni nani? Si ni Yesu? Yaani waliona Baba, wamemuona mbele yao. Mwenye alikuwa mbele yao ni nani? Yesu Kristo. Verse 8 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: Filipo akamwambia,
Ndio. Filipo akamwambia, ndio,
Bwana, utuonyeshe Baba,
utuoneshe Baba.
basi inatufaa.
Si Filipo pale yeye amekuwa trouble, aseme basi siye Yesu, utuoneshe Baba na inatufaa. Asa tuone réponse yenye Yesu atampatia. Yeye iko naleta réponse, réponse iko pale, anaileta tena mwingine wake. Ambao uone tena Yesu iko nasema kuko mwingine. No. Sasa niko namuuliza sasa baba yake iko wapi? Yesu anasema Baba ni ndani yangu. Na Yesu anamwambia nimekuwa pamoja nanyi, mumemuona. Mwenye alikuwa mbele yao ni nani?
Ni Yesu.
Ni Yesu wewe. Amina, amina, amina.
Amina.
Okay, verse 8 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: Filipo akamwambia,
Ndio. Filipo akamwambia,
Bwana, utuonyeshe Baba,
utuoneshe Baba,
basi inatufaa.
basi inatufaa. Ndio.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Filipo nini?
nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu na hukunijua Filipo?
Aha. Ndio. Ndio.
Ambaye aliniona mimi
Yule ambaye ameona Yesu,
ameona Baba.
Yule ambaye ameona Yesu inamaanisha wanafunzi waliona Baba leo.
Ameona Baba. Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Wanafunzi walitembea na Baba, walikula na Baba leo.
Ndio.
Okay, malizia verse kwenye iko nasema kuko mwingine. Ndio.
Hakika inaendelea hivi:
Ndio.
Ambaye aliniona mimi ameona Baba.
Ndio. Ndio.
Namna gani unasema utuonyeshe Baba?
Namna gani unasema utuonyeshe Baba? Malizia verse. Ndio.
Huamini ya kwamba
Huamini ya kwamba
mimi ni ndani ya Baba
Yesu anasema yeye ni ndani ya Baba
na Baba ndani yangu?
Baba yake iko mbinguni?
Hapana.
Baba yake iko mbinguni?
Hapana.
Wanafunzi waliona nani?
Baba.
Eske Baba iko mbinguni?
Hapana.
Yesu anasema Baba ni ndani yangu.
Yangu.
Aliyeniona mimi ameona nani?
Baba.
Bo, wewe papa, wakati wanasema baba, yenye watu hawajui wake. Baba signifie puissance yenye ule roho esprit yenye ilikuwa mu Yesu. Ile ndio walikuwa naita baba. Paske pale chini anasema yote ninayoifanya siifanye kwa mimi mwenyewe, lakini Baba aliye ndani Hapana Baba aliye mbinguni, ni Baba aliye ndani ndiye anafanya hizo kazi zote.
yangu. yangu
Amina, amina, amina.
Amina.
Yaani wanafunzi waliona Baba na Baba alikuwa iko ndani ya ule Yesu yeye peke peke. Amina, amina, amina.
Amina.
Iko kwa mfano wanasema ule iko na akili, ule frere iko na akili. Eske akili yake iko kule kwao na iko pale? Ni mumoya, hatuwezi basepare. C'est une personne, ni mtu mumoya. Amina, amina, amina.
Amina.
Wakati wanasema Baba ni dimension ya esprit ya yenye ilikuwa ndani ya Yesu. Na hivi kwengine Yesu anasema Baba ni mkubwa kuliko mimi. Ile esprit yenye ilikuwa ndani yake ndiyo ilikuwa paske wakati alikuwa nje, nje ndio ilikuwa inaitiwa mwana. Me ndani yake alikuwa anaitiwa Baba. Amina, amina.
Amina.
Sasa anasema Baba ni mkubwa kuliko mimi. Veut dire esprit yenye iko ndani yake ndio ni ya mkubwa kuliko yeye. Paske kisi na wewe uko pale, si uko na roho yako. Roho yako iko napumua. Roho yako sasa iko naona kule Goma kwenye ulishakapita. Roho yako iko naona Beni, roho yako iko naona Kinshasa, roho yako iko naona kwenye unalalaka pitana huko mvile. Ni mwili yako sasa.
Haizifika hapo.
Sasa mwili yako haiko hiyo.
Ni mtoto sana.
Amina, amina, amina.
Amina.
Na mwili ni mtoto iko chini ya roho.
Ya roho.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana alikuwa ni mtu mmoja, Yesu Kristo. Ameleta ingine sasa andiko. Jean chapitre 3 verset 16. Turudie pale. Ndio pale kwenye watu nasikiaka, hey, ambana Bwana Biblia inasema kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu akatoa. Mungu anatoka mrujinga. Sisi tunapenda tukuoneshe kwamba mwenye alitokaka mbinguni ni mmoja na jina lake ni nani?
Yesu Kristo.
Kanisa yote ya kusema kuna Mungu Baba au Mungu Mwana au Mungu Roho Mtakatifu ni ya nani?
Ya shetani.
Frere, ninakwambia mama, kama ni kanisa yako anja toka mo deja. Mkanisa ya mitume, kanisa yenye Yesu aliachaka, hakuna kwenye walisemaka Mungu yuko na nafsi tatu. No, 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 no.
Ndio, ndio, Ndio.
Hakuna. Lakini yasele die tunataka kuonesha vyote. Yasele Dieu.
Dieu.
Son nom c'est qui?
Jésus Christ.
Jésus-Christ. Asa tusome ile verset yake Jean chapitre 3 verset 16. Inasomeka nini? Na wewe kamata Tite chapitre 2 Jean chapitre 3 16.
5 16.
Ndiyo inasomeka nini?
Sasa inasomeka hivi: kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu
Ndiyo aseme kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu. Twende mwa ile verset tuielewe. Kwa maana Mungu alivyopenda nini? Ulimwengu. Ulizo, ule Mungu ni nani?
Nani?
Tite 2:13. Tuanje jua kwanza ule Mungu ni nani, tumuidentifie.
Ndiyo, ndiyo.
Amina. Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu. Ule Mungu ni nani? Ndiyo, Tite 2:13 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: tukitazamia tumaini la baraka
Inasomeka nini? Tukitazamia tumaini la baraka
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa,
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa,
Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Ambo aseme Yesu ndio Mungu Eputa Yoja 3:16 inasema kwa maana Mungu alivyopenda Tena Biblia inasema Yesu ndio Mungu Amina, amina, amina.
Kubwa. Ulimwengu. Kubwa. Amina.
Malizia Jean 3:16. Jean 3:16 inasomeka nini?
Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata akautoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, lakini apate uzima wa milele.
Ndio. Ehe. Ndio. Sie tunaenda kuta Mungu mwenye alipenda dunia haiko mwingine, ni Yesu Kristo yeye pekee peke.
Ndiyo. Yake.
Amina, amina, amina.
Amina.
Asa ile tunaikonfirme nyingine andiko hapa. Efesie chapitre 5 verset 2. Waefeso 5:2. Tuende kuta kwamba mwenye alipendaka dunia yeye peke peke ni Yesu.
Ndiyo.
Biblia imesema mkitabu cha Tito kwamba yeye ndio Mungu mkubwa, hakuna Mungu mwingine mbali na nani? Na Yesu. Mwenye alipendaka dunia yeye peke peke ni nani? Ni Yesu. Mwingine alikuwa kwa njoo mpelere kama njoo mbwa mwitu kipita, mbwa mwitu kipita iko kuna mwanafunzi kama amjo nani? Kama njo Sengole anasema hey, Mungu alikataka chipande cha kuyeye akachituma kudunia njo chikaenda okoa watu.
Masengol.
Akatuma nini? Kipande.
Inu.
Aseme alikataka kipande cha kuyeye akachikata.
Sasa mpanga alitosha.
Sasa mpanga Mungu alitosha mpanga wapi we? Farsere we. Simie huyu mubarabara uko unasema utanikimbiza, simie huyu. Bande de paye we. Shetani mkubwa we. Amina, amina.
Amina.
Mungu alikata kipande cha kuyeye akachituma kudunia hicho chikaenda okoa na Mungu akabakia mbinguni.
Mafundisho ya shetani yashindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Mafundisho ya shetani tunaichoma kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
Tunachoma.
Pelere pelere ya shetani tunaichoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo. La Yesu Kristo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio inasomeka Waefeso 5:2 inasomeka nini? Waefeso chapitre 5 verset 2. Tuangalie nani ndio alipendaka dunia? Nani ndio alipendaka dunia? Seki ndio.
Na mtembee katika mapendo
Na mtembee katika mapendo
kama Kristo vile vile alivyowapenda,
kama Kristo vile vile alivyofanya nini?
Alivyotupenda.
Or Jean 3:16 inasema kwa maana Mungu alivyopenda.
Penda ulimwengu.
Or mwenye alitupenda wanasema tutembee katika mapendo kama vile Kristo alivyotu.
Penda.
Manake mwenye alipendaka watu ni nani?
Ni Mungu.
Amina, amina, amina. Na ule Mungu jina lake nani?
Amina. Yesu Kristo.
Malizia verset frère. D.
Katika mapendo kama na mtembee katika mapendo
Na mtembee. Na mtembee katika mapendo, ndio
kama Kristo vile vile alivyowapenda ninyi na kujitoa.
kama unasikia alijitoa.
Toa.
Tutembee katika mapendo kama vile Kristo alivyojitoa.
Penda. Toa.
Alijitoa. Hakutoa mtu mwingine, ni yeye peke peke. Yeye ndio alikia jitoa.
Ndiyo. Toa.
Usizanie Mungu alikuwa kule mbinguni na mwingine anakia jitoa huko. Mafundisho ya mashetani aseme Mungu alikata kipande cha kuyeye, alikata kama mvodo, ambaye akatuma vodo kudunia nje ikakuya okoa watu. Mafundisho ya shetani.
Ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Lakini tunakwambia kweli, Yesu ndio alikuya okoa watu.
Ndiyo. Ndiyo.
Yesu ndio alikuya yeye peke peke akajitoa, akajitoa yeye mwenyewe.
Nyewe.
Ndio mwenye alipenda dunia hiyo. Ndio verite ya nini?
Ndiyo.
Ya Biblia.
Ya Biblia.
Amina.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Tukamate Esaïe. Esaïe chapitre 35 verset 4 et 6. Esaïe chapitre 35 verset 4 et 6. Kwa maana Mungu na wewe Tite chapitre 2 verset 13 à 14. Kwa hiyo tutaishia. Ndio.
Tunataka kuonesha kwamba mwenye alikuya okoa, mwenye alikuya jitoa kwa watu, c'est Jésus Christ lui-même, hakuna mwingine. Mtu asikwambie yeye Yesu alikuyaka kudunia na babake niko mbinguni. Mnasomaka Biblia kweli? Yesu anasema Baba ni ndani yangu, ndani yangu. Kanisa yote ya kusema Mungu ni utatu ni ya shetani.
Ndio.
Kanisa yote ya kukataa jinsi Yesu haiko Mungu Baba ni ya shetani. Mungu Baba ni mmoja na jina lake ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Haleluya, haleluya.
Amina.
Wale wenye wanaitoka kama baperepeto, Mungu alikataka kipande cha kuyeye ndio chenye akatupa kudunia ndio kikaenda kuokoa watu. Tunamuuliza tupatie verse.
Andiko wapi?
Eske vile vinaandikiwa wapi? Msomee Esaïe chapitre 35 verset 4 à 5. Inasomeka nini? Ndiyo, inasomeka nini?
Inasomeka hivi verset 4 à 5.
Oui. Ndiyo, inasomeka nini?
Mwambie walio na moyo wa hoga,
Muambie wale wenye biko na moyo wa woga,
mukae na nguvu, msiogope.
mukae na nguvu, msiogope.
Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi
Ndiyo. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi. Ndiyo, na nini?
na malipo ya Mungu.
Ndiyo.
Atakuja yeye mwenyewe
Atakuja yeye atakuya okoa yeye Ndiyo, malizia verse, atakuja yeye mwenyewe.
nyewe nyewe na kuwaokoa ninyi
Eske mnasikia? Verse inasema Mungu atakuya yeye
nyewe.
Haiko kusema atatuma kipande cha kuyeye.
Ndio,
Atakuya yeye mwenyewe.
ndio,
Il viendra lui même.
meme,
Atakuya yeye mwenyewe na kuwaokoa ninyi.
ndio, ndio,
Kanisa yote ya kusema Yesu haiko Mungu Baba ni ya nani? Wa shetani.
ya shetani,
Asema huyo Yesu alikuwa kudunia na baba yake na iko kule na Roho Mtakatifu na iko kule kule mabambi. Ile ni makanisa ya nani?
Ya shetani
Ya shetani. Mimi tunakwambia Mungu ni mmoja na jina lake Yesu Kristo. Yesu ndio alipenda dunia na yeye peke peke akajitoa kwa dunia yeye peke parce qu'il y a un seul Dieu.
yake, ndio, Dieu, Dieu,
Il y a un seul Dieu. Un seul Dieu. Nikamatie Deuteronome 6:4. Kuko Mungu mmoja. Wale Mungu wa utatu ni imbwa, ule Mungu wa utatu ni nguruwe, ule Mungu wa utatu ni haramu, ule Mungu wa utatu ni kataba, ule Mungu wa utatu ni nyoka, ule Mungu wa utatu ni kanyalungu. Tunamchoma kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Deuteronome 6:4 inasomeka nini? Deuteronome 6:4 inasomeka nini? Ndio.
Inasomeka hivi: sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ndio. Sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana Mungu Sipale Mungu anasema Bwana Mungu wetu ni Mungu Baba, ni Mungu Mwana, ni Mungu Roho Mtakatifu.
Mmoja, ni wawili, ndio tifu
Ndio maana sisi tukabakiaka hapa mbalabala na tuko nawaambia Mungu wa kweli kama ni nani, lakini Mungu wetu mwenye tunakia waambia sono seki Jésus Christ, Jésus Christ.
Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Jésus est le Dieu tout puissant.
Ndio,
Mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine.
hakuna wokovu,
Nituambie jina ya Mungu mwingine.
haiko, hakuna, ni miungu
Haiko. Me Mungu mwingine ule wa Mungu wa utatu ule wa Warome tunamkanyaga, wa Waurane ule tunamchoma kwa jina la nani?
wabaurani, tunakanyaga, tunakanyaga kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Sasa tuangalie eske Yesu ndiye tumesoma mu Efeso 2:5, Yesu alijitoa yeye mwenyewe akapenda dunia akajitoa yeye mwenyewe.
Nyewe
Sasa watu wanabakia na kale ka verse kamoya, yeye alipenda dunia na sasa akatoa mwana wake. Aujue maana ya kusema mwana. Mwana ni mwili yenye Mungu alikuwa ananavala, anakuwa itolea dunia ajipatanisha yeye na nini? Na dunia. Amina, amina.
Amina, amina.
Haleluya, haleluya. Yesu ndio Mungu wa kweli.
Ndio,
Mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine.
ndio,
Nikamatie Tite chapitre 2 verset 13 à 14. Inasomeka nini frère?
Hakika inasomeka hivi: tukitazamia tumaini la baraka
Oui. Tukitazamia tumaini la baraka,
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa,
ule Mungu mkubwa ni nani?
Mwokozi wetu Yesu Kristo,
Ule Mungu mkubwa ni nani?
Mwokozi wetu Yesu Kristo,
Verset 14.
ambaye alijitoa mwenyewe
Ambaye alijitoa
nyewe,
mwenyewe.
alijitoa Ule mjatu wa sasa wanasema kwa maana Mungu alipenda ulimwengu akatoa mwana wake.
nyewe, mwana wake
Me Mutite chapitre 2 verset 13 à 14 alijitoa
alitoa nyewe.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi, ndio.
Yesu ndio Mungu wa kweli. Amina, amina, amina.
Amina.
Hakuna Mungu mwingine wasikuwe na bawayo. Ndio maana wewe mwenye uko kule huyabatizwa kwa jina la Yesu ungali katika dhambi.
Tungai, ndio,
Ndio. Hata uko kule unatoka moya ya kumi, zaka ya mapadri mwisho wa mwaka.
Uko unapoteza muda yako Ukikufa unaenda kwa nani?
bure. Kwa shetani.
Yesu hakujua hata kidogo. Paske Biblia inasema uzima wa milele ni nini? Uzima wa milele ni kujua Yesu Kristo, kujua Mungu wa kweli na Yesu aliyetumiwa. Sijua ile uzima wa milele hiyo kusema gisi wanawaulizaka nani ameamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi? Amumie nimeamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Ha, ipo umemwamini Yesu, tunakuuliza Yesu ni nani basi? Na Biblia inasema uzima wa milele ni kujua Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa. Oro Esha 5:20 nasema kwamba ule mwana yeye ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Yaani kama huyajua jinsi Yesu ndio Mungu wa kweli, hauna uzima wa nini?
Wa milele.
Tunapo la vie éternelle. Ndio maana tunapitaka hapa tuko na kia baonesha Mungu wa kweli. Mungu wa kweli haiko haka ya Metasamba, Nyamirembe, Katunanzira, Nyamisa, Nyamikana, ule wa Utata, Nyabahasa, Chetasamba, ule haiko ndio Mungu.
Mafundisho ya shetani.
Mafundisho ya shetani.
Tunachoma.
Lakini Mungu ni mmoja na jina lake nani?
Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Nani unastahili kuabudiwa?
Yesu Kristo.
Nani ndiye Mungu wa kweli?
Yesu Kristo.
Nani ndiye Mungu Baba?
Yesu Kristo.
Nani aliyeumba mbingu na dunia?
Yesu Kristo.
Nani ndiye aliyeumba mbingu na dunia?
Yesu Kristo.
Nani aliye Mungu wa kweli?
Yesu Kristo.
Hata kama wewe unapinga Yesu Kristo, Yesu Kristo, Mungu wa kweli.
Yesu Kristo,
Tuoneshe kule. Hata kama wale wakule wanapinga
Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo,
Mungu wa kweli. Amina, amina, amina.
Amina.
Hata kama unavimba roho, ni roho yako. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Haleluya, haleluya.
Mungu wa kweli. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Haleluya.
Amina.
Yesu ndio Mungu wa kweli.
Ndiyo.
Mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine. Il y a un seul Dieu. Et ce Dieu, son nom c'est Jésus-Christ. Ukiamini Yesu una uzima wa milele. Hata ulimanifeste comportement namna gani unakufa unaenda mbinguni. Mtu asikudanganye. Amina, amina, amina.
Amina.
Kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na Luchiru unasema amen. Uko tendewe. Wewe baba mzima unasema amina.
Mjinga.
Kila mwenye sema amina kwa maombi ya vile uko chombo cha shetani.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na wewe Mchiru, amen. Mimi nakwambia kweli, kama ushakasema amina kwa ile maombi, uko haramu na uko chombo cha shetani. Amina, amina, amina.
Amina.
Lakini Mungu ni mmoja. Sono seki
Yesu Kristo.
Yesu ndio Mungu wa kweli. Magharibi ya leo Mungu awabariki nyie wote wenye mlitusikia. Tunakuwaka kuropwe malera. Wenye niko nasema mie batafanya mie vita, mie ndio huyu mbarabara. Niko mimi nawaambia mwaibu Tembo na Mkongo yote hamuna mtumishi wa Yesu kama haiko mie na bandugu yangu.
Ndio,
Wengine wote ce sont des farceurs.
Ndio.
Wa shetani, wa politicien. Ukiona pasteur wala padri wa kuingia politike ni chombo cha shetani. Amina, amina, amina.
Amina.
Sie ndio watumishi wa Yesu. Na vrai combat inapitikaka mubalabala. Hapa mubalabala hapa. Mtu asikwambia muinomba l'évangile ne se passe pas dans la rue, c'est dans l'église. Hapa ndio wanaonyeshaka nguvu zote. Kama padiri yako na mheshimia mwambie nikutaki hapa. Mimi hawezi kuya juu na njoo nitamuona. Anashuka. Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana sie tumewambia ile kweli ya Yesu. Tunapenda kila mtu abatiziwe kwa jina la Yesu Kristo. Kama hujabatiziwa kwa jina la Yesu uko mzambi. Amina, amina.
Amina.
Hata uko mkorale unaimbaka sana, hujabatiziwa kwa jina la Yesu, unapoteza muda yako bure, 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 bure.
Bure.
Hata asubuhi ulilamukia kukateshe ama ulilamukia kurepe ama ulilamukia kujijiji cha asubuhi, ulienda poteza muda yako bure, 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 bure.
Bure.
Sawa, alikubatiza walikulowanishaka bure.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Pilao yako ilikufaka bure, manguo zako zilikufaka Ndio maana sie tuko nabatiza na mapasteri.
bure.
Pasteri anakuya naye hata alikuwa na kole yetu namtia mnini huyu anaenda mbatizi parce iko serviteur anashinda na papa wa Roma.
Umai. Ndio.
Huyu mwenye mnaona hapa huyu iko serviteur de Dieu anashinda na papa wa Roma, iko na upako. Amina, amina, amina.
Amina.
C'est ça la vérité. Sie ndio watumishi wa kweli Mubutembo na Mkongo yote. C'est ça prêtre. Na wote wenye wanahubiriaka sasa sie. Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana sasa Kwa kumaliza, tunapenda nisomee andiko pale Actes des Apôtres chapitre 37, chapitre 2 verset 37. Tunapenda tuwaambie kweli yenye tunasimamia, paske sie tumejengewa kwa msingi wa mitume na manabii.
Na manabii.
Tunahubiri kama kanisa ya kwanza ya Yesu.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Donge vyote vinyarikuwaka mkisomo cha Yesu si hatuweze vifaa hata kidogo. Actes des Apôtres 32 chapitre 37 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: wakati waliposikia maneno haya, wakachomwa katika mioyo yao, wakawaambia Petro na mitume wengine, ndugu zetu, tutafanya nini?
Oui. Ndio. Wakawaambia nini? Ndugu zetu, tutafanya nini?
Petro akawaambia, tubuni, mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, ndipo mtapata ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea zawadi ya Roho Mtakatifu.
Petro akawaambia, tubuni kwa jina la nani? Ndipo Amina, amina.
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 Andiko yenye tunasimamiaga kwa njoo ile. Ukiamini Yesu, utubu na ubatize kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Petro anasema ndipo utapata ondoleo la dhambi zako. Amina, amina. Hakuna ubatizo yengine ya kutosha kumutu kwa dhambi. Wakati umeamini Yesu, utubu na ubatize kwa jina la Yesu Kristo, ndipo utapata ondoleo ya nini? Ya dhambi. Yaani ile yenye walienda kulowanisha na kubatiza mkopo, wakachimbula chisimo mkisomo chenu, mule ndio wakakubatizia, walienda kunawisha bure, bure, bure.
Bure.
Ulienda kula pilau bure. Haleluya, haleluya.
Amina.
Tubuni ukabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, ndipo utapata ondoleo ya dhambi zako zote. Hata kama ulifanyia madhambi za ye, ukibatiziwa kwa jina la Yesu Kristo uko mtoto wa nani? Wa Mungu. Lakini wewe ulibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ungali katika nini? Dhambi. Ukikufa saa hii shetani anakukaribisha wa kwanza. Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana Mungu awabariki. Sisi tuko kundi ya Yesu, tunakuwa kuropwe Malera. Disipe tutafungula sandre nyingine hapa Msandre vile, ukuye tujifunze pamoja. Kama unapenda ubatiziwe kwa jina la Yesu, tunakuwa kuropwe Malera. Pale kuropwe tu unauliza kwenye kuko kanisa ya kweli pale kuropwe. Watu wote biko nafika pale, biko nakuya uliza makesio. Na wengine walikia tudunga dimashe. Wengine walikia tudunga dimashe wa makanisa ya shetani. Niliwaambia mwaibu Tembo, kanisa yote ya kujiita mo Assemblée de Saints ni ya shetani.
Ndio.
Mapastere wote wakule ni wa masturbateur. Ce sont des voleurs, wa hypocrites, bande de païens. Wewe unakia dunga kama elfu comme ça. Unalinakia fana wewe deba. Bo uko wapi? Simia huyu mbalabala. Mtumishi wa shetani wewe. Chombo cha shetani wewe, hypocrite. Amina, amina, amina.
Amina.
Sie ndio kanisa ya Yesu. Ministre de la parole, tu es ministre de qui? Tu es voleur toi.
Shetani.
Mandia que tu es. Amina, amina.
Amina.
Basi tunasema sasa, nyewe wenye mlitusikia leo, tunakuwa kuropwe Malera. Huyu apata bateme. Disipe tutafungula sandre nyingine hapa mvile. Tuko natembeza kweli. Bamingi walikuwa wananicheka cheka huko, wewe unaenda wewe peke. Muone timu na wengine biko hayo. Biko hayo ba grand maître, ba grand prédicateur.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Tutaendelea kusema kweli mpaka kieleweke mwa mwingine yetu ya Butembo. Amina, amina.
Amina.
Basi tunasema nyewe wenye mlitusikia, mubarikiwe na Yesu. Mungu abariki Butembo, achunge Kongo yetu, kila mtu abarikiwe mkazi yake. Tunasema mbarikiwe katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Amina.